Mtu anataka kufa, unambeba mhospitali, wepe unambeba mule, unaenda kumtunzisha. Kesho akishapona papa, mbenyi batakupiga vita, yeye atakuwa wa kwanza.
Yo.
Mimi ninafikiri kama hii haingekuwa maisha ya watakatifu, haingekuwa maisha ya Wakristo. Ilipaswa kuwa mtu akakutendea mema, jikazi umtendee mema. Kama hakuna vyenye utampatia, ukasikia bakubwa anamuongelea, pita uende. Na mimi niko nafikiri kama kuweza Protestanti, labda ukakutana kwa anasema mtu, mimi nawaza ile kwa sababu Biblia wameshindwa kugeuka na Biblia. Mimi nawaza itafika wakati yenye ni kufime, kustikisa, kupiga, kupiga, kupiga. Kwa sababu kuna pepo zingine hazitokake na maombi na neno, inalomba kutumia fimbo. Kupumia nini? Pato.
Fimbo.
Watu leo mambo ya Mungu banatia msio vya wapi? Banachitia tia msio vya wapi? Oh, binakuwa vya wapi vile sasa? Njoo vya yebile nilikuwa najisemea tu sali pita na sikukuwa hata namsema vya dire, lakini nikasikia anaanza sema we vya dire na vyenye biko vya dire njoo vya wapi? Nani amekuambia wewe ubakie kushindu kunasema ndugu yako au kushindu kunasema dada yako? Hii fimbo hii. Let nyangula. Hii ni problem. Hii ni problem umeipokea lakini problem. Umeipokea lakini problem. Umeipokea leo lakini problem. Mimi ninataka nikwambie hivi. Mungu anasema nikwambie kama wewe siku zitakuja Mungu anakuinua. Haiko tu kimaisha au kwa namna ya kazi za kimwili, hapana. Mungu anakuinua tena kwa namna ya kazi. Je, Mungu anakuinua kwa namna ya kiroho. Chunga kitu. Chunga kitu. Kesho pete zako zingine zitakuja. Kesho kanisani Mungu atakupandisha. Na mimi ninataka uone ile pete.
Amen.
Lakini watu wengine basione. Mimi ninasema hivi, hakuna watu wanasikia hii. Hili somo liko nguvu sana. Mimi najua na mimi. Wewe uone lakini wengine basione. Unajua kuna mtu mwenye Mungu anaweza kupatia kitu na yeye hataona na watu hawataona. Jikaze Mungu akakuonyesha kitu. Wewe ukione, watu wakione, siku kitakuwa mbarabara au siku kitakuwa hadharani. Huwa yetu Mungu alisema niko pamoja na wewe. Ayetu Mungu alisema nitakuinua. Mbona sikuona sasa kwenye kwa ananipandisha? Wewe akakupandisha utakuwa 3 metre unakuwa 1 metre. Na ile itakuletea shida. Bakia kimya, ngoya. Mungu anapendaka afanye vyake sirini. Anapendaka tengeneze vyake sirini. Aseme yeye aonaye sirini na atajibu sirini. Amen. Amina, amina. Unatakiwa kuona. Huyo mtu anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hana problema nyingine. Ulishakaona mtu yuko na probleme ya upofu wa kimwili na upofu wa kiroho. Si ndio kuisha hili? Upofu wa kimwili na upofu wa kiroho. Mtu anakosa, mtu iko mpangai, iko mgonjwa, vile vyote unasikia mpangai, mgonjwa, hana kazi. Mtu akakosa kazi, biko normal. Hana kazi, hana rafiki, bandugu balishamwacha. Yeye ndio anaanza kuwa sujet du jour. Pakataka kusema yeye ndio banaongeleaka. Mtu akose ile, lakini nakose Mungu. Kosa vyote, Vile vyote vyenye mimi natoka kusema vikose, lakini usikose Mungu, usimkose Yesu katika maisha yako. Ukikosa vile vyote uko na Mungu Bwana, siku zitakuja batu batake basitake batakushangala. Batu batashangala. Uko yatima na ukose Mungu, aye tu. Uko mjane na ukose Mungu, aye. Bandugu bakukatale. Baba yako anagabula burizi anakuima wewe. Hakuna kitu. Kisha tena ukose Yesu aye mwenye anasema kama aseme mshie tuko ba cohéritier avec le Seigneur. Ba cohéritier ni banani? Ni warizi pamoja na Kristo. Hey! Kumbi kama wewe uko mrizi pamoja na Kristo, hata baba, muyomba, changazi, barafiki pale bote bakuime burizi. Burizi yako itatoka kwa Baba. Burizi yako itatoka mbinguni. Si tuko tunabaona vitu vyenye hakukuwa na kitu, lakini leo wamejenga mabuilding na mabuilding mvili. Angalia maisha ya mwenzako ya jana, masikini kuliko watu yote, lakini leo iko na mlolongo ya watu nyuma yake benye kwa anatumikisha. Na mimi nakwambia Mungu iko zaidi ya ile. Kuko benye Mungu kwa anafanya vile, habana hata neno la Mungu, habajue Mungu. Wewe si ni zaidi. Niko naona watu wako wanapitana hamo hivi. Hii fasi Bwana ameifanya kama soko. Watu wako wanapitana. Na kila mtu kwa anaenda kujihemelea. Kila mtu kwa anaenda kujichukulia, kujipokelea. Kila mtu iko anaenda kujikamatia. Uanzie leo kwa heshima.
Amen.
Soko na kamata upokee kwanza heshima. Mimi sijue kama mnajua kama kila Yesu alipokuwa anafanya maajabu alikuwa anaanzia kwanza kubitu vyenye biko naturel, kisha anaingia msiri naturel. Sijui kama mnasikia. Alikuwa anatosha kwanza watu muhali. Donc anatosha mtu kwanza mu maisha ya kawaida, anamuingizia maisha yenye haiko ya kawaida. Niko nasikia roho kwa ananiambia sema uambie mtu aseme wewe ule. Lakini mimi nachunga hili. Ningali naichunga hili. Haleluya!
Amen.
Baba unitilie njia hapa.
Amen.
Baba nitilie njia hapa. Nifungulie njia nyingine hapa. Tia njia ya tatu hapa. Tia ya nne hapa. Tia ya tano hapa. Tia ya sita hapa. Na ya saba isikose hapa.
Amen.
Godebe didabadaka mando dodolo sibadete dikabasiki nikie kekedebe budi bibi lobo tekelesiki.
Yesu Bwana. Yesu Bwana.
Mungu ninasumbuka. Mungu anisaidie. Anitoshee batu mubile bye balishazoea. Anitoshee batu mubile balishazoea. Mungu anisaidie, akutengeneze, anitengeneze wewe leo.
Amen.
Mungu akupe hali ingine. Mungu akupe sura ingine. Na nikasema sura, sijasema sura ile. Nataka Mungu akutengeneze, akufanye mwingine mwingine.
Amen.
Kusudi Daudi aende apige vita, ililomba kwanza Bwana amtengeneze, amfanye mwingine mwingine. Huwezi kupata kenye unataka, huwezi kwenda kwenye unaelekea na kufika kwenye unaenda kama ungali ule ule. No, unatakiwa kwanza kubadilika. Mungu akugeuze, Mungu akupe mwendo wa kufuata, l'itinéraire à suivre, la direction divine. Upate ile na ukaenda katika ule mwongozo wa Bwana, utaenda kujikuta
Amen.
Mungu amekufikisha pale kwenye alisema atakufikisha. Mungu ndaweza, ndaweza, ndaweza,
Hallelujah.
ndaweza.
Hawa watu wako wengi na kila mtu ana matatizo yake. Unisaidie tu waelewe tunatoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi, ili kila mtu atumikie kile kilimleta hapa. So yes.